Tanzania imeungana na mataifa mengine katika maadhimisho ya Siku ya Vijana Duniani, ambapo hapa nchini imeadhimishwa kitaifa mkoani Arusha na serikali kubainisha mipango yake ya kukuza ujuzi kwa vijana ili waweze kushiriki kwenye sera ya uchumi wa viwanda. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha ameandaa taarifa ifuatayo.
Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Kazi, Vijana na Ajira, Anthony Mavunde ametumia fursa ya maadhimisho haya kwa kubainisha kuwa serikali imetenga shilingi bilioni 15 za kukuza uwezo kwa vijana takriban milioni 4.5 nchini kote.
Mpango huu unalenga makundi mbalimbali ya vijana, na kwa kuanzia katika mpango huu tumeanza kuyafikia maeneo mbalimbali. Lengo la mpango huu ni kuhakikisha nguvu kazi yetu ya vijana inakuwa na ujuzi stahiki na hiyo ina sifa ya kuajirika kwenye soko la ajira.
Mwakilishi mkazi wa shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu, Jacqueline Mahon, ameeleza kuwa vijana kama nguvu kazi inapaswa kuendelea kuaminiwa na kupewa nafasi kwenye utekelezaji wa majukumu katika nyanja zote.
Sera, mifumo na mipango ya serikali ni sera madhubuti ambayo imetuwezesha pia kuchangamana kama vijana, kujifunza kwa pamoja, kuelimishana, lakini pia kupata wosia kutoka kwa viongozi wetu kuhusu ni jinsi gani tunaweza tukapata dira ya pamoja kama taifa ili kuendeleza vijana na jamii kwa ujumla.
Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.